Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nitoe shukrani kwako ambaye unazidi kutusapoti, lakini pia ambaye unazidi kutuangalia na kuweza kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Leo tupo Safina Tunajah. Leo kuna jambo tutajua mpaka sasa nini ambacho wametuandalia, nini ambayo yaliyokuwepo siku ya leo usiku. Hasa tukumbuke siku ya jana, siku ya juzi kulikuwepo na makaribisho baina ya Asanaini pamoja na Sharifatur Rahmani kutoka Dar es Salaam, lakini pia tukaona siku ya jana, siku ya kina mama, jinsi gani ambavyo wanamswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndio hitimisho, usiku mkubwa, lakini kesho ndio hitimisho zaidi pale ambapo tunaona kwamba watakaa Sharifatur Rahmani na
Zainul Abidina.
Zainul Abidina. Lakini leo ni usiku ambao wao wana Safina wanatuandalia. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Kwema sana, nashukuru.
Naona tabasamu limekuwa bora kabisa.
Kabisa kabisa, kwa sababu ni siku ya furaha leo. Kabisa.
Wengi tumezoea kuona kwamba madrasa tofauti tofauti kuna usiku wa marafiki, usiku wa kuwafichua, usiku wa waungwana wenye kujielewa. Labda Safina Tunajah tuna kauli gani?
Kwa kweli sisi kauli yetu kabisa, Safina Tunajah leo tunasema tuna usiku wa gahawa. Leo ni usiku wa gahawa.
Usiku?
Usiku wa gahawa leo.
Watu watapiga sana.
Watu watapiga sana na tutafurahi sana kabisa. Kabisa kabisa kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mwenyekiti, tumeona ukimya wenu leo, mnakuja na jambo kubwa kabisa, usiku wa gahawa. Ukimya ambao uliokuwepo nyuma, je, ile alitowaweka katika hofu kuona kwamba shughuli ya leo kwamba leo itakuwaje?
Kwa kweli nashukuru sana ndugu mtangazaji wa Swiratwa Online TV. Kwa usiku wa leo, kwa kweli ukimya ambao ulikuwa huko nyuma kabisa, Allah alikuwa bado hajatuweka, lakini Allah tumesema sisi wenyewe tu binadamu, kwa sababu Allah ndo mwezeshaji. Kimya kingi kina mshindo, na mshindo wa leo ndio maana tukatoa tamko moja tu. Leo utakuwa ni usiku wa gahawa ndani ya viwanja vya East African Wanderers. Kabisa kabisa ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Hebu tuambie sasa usiku wa leo nini na nini ambacho mmetuandalia?
Ndio. Usiku wa leo kabisa tumeandalia zawadi nzuri sana kutoka kwetu sisi Safina Tunaja, ambao tutawapa watu gahawa usiku wa gahawa tumesema, pamoja na ndugu zetu Sharifatur Rahman kutoka jijini Tandale, Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa vile naona mambo yatakuwa mazuri zaidi na watu watafurahi na tutakosha watu nyoyo zao inshallah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo anaswaliwa hapa uwanjani.
Ndio.
Nyinyi kama Safina Tunaja, tunamfurahia vipi Mtume?
ndio, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamfurahia sana na tunampendelea sana kutokana, ndio maana tukaweka huu ndani ya mwezi wake ambao alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatukuza zile sherehe zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, mwenye kumswalia mara moja basi naye amswalia mara 10. Man swalla alaika wahida mara, basi Mwenyezi Mungu unamswalia mara nyingi sana. Hiyo kwa hiyo leo tuko kwenye usiku wa gahawa pamoja kutukuza mazazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu wanasema kwamba baada ya Safina Tunaja kuwa kimya, leo tunataka tuwaone.
Ndio.
Labda mwalimu, mmejipangaje?
Kwa kweli tumejipanga vikubwa. Ila pamoja kujipanga kwetu tunaomba watu wote, wananchi, wapenzi wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waangalie kwenye wengine ndani ya hii mitandao, hususa hii Swiratwa Online TV, watazidi wale wa mbali zaidi. Wa karibu tulikuwa tunaomba wafike katika eneo la tukio, wa mbali waangalie usiku wa gahawa kile ambacho tulichojiandalia katika kimya kingi, mshindo wake ndio utavuma leo inshallah biidhnillah.
Surprise ipi? Au ndio kwa kuwa jina neno surprise limewekwa pembeni?
Na surprise ni kitu ambacho tulichokificha kabisa. Ni kitu surprise, kitu ambacho tulichokificha. Fika eneo la tukio Kabisa.
ndio utaona. Sawa. Unadhani tunasema kwamba katika tungo tatu kuna utungaji wa kaswida, dufu, lakini pia tamayuri. Wapi ambako leo tunatamani kuiona Safina ikiwa imependezesha? Au sehemu zote mwalimu?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nashukuru umeniuliza swali zuri kabisa. Kwa sababu kila nikiwatizama wanafunzi wangu sehemu ya utingaji, wao wananiambia watapendezesha zaidi. Nikitizama watu wa dufu wanasema watapendezesha zaidi kuliko hawa. Watu waimbaji. Kwa hiyo naona sehemu zote kila mmoja pata shika ngochanika. Kwa kweli vyote vinavutia zaidi. Naona in short, ndugu mtangazaji, naona sehemu zote zitakuwa ni nzuri kabisa. Moto moto kabambe kabisa.
Madrasa alikwa ziko ngapi na labda tunategemea kuona madrasa hizi alikwa?
Kwa kweli Madrasa alikwa ziko nyingi, ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana Sheikh wangu. Je, nikutajie ama baadhi yake?
Hamna shida.
Kwa kweli nimefurahi sana. Hiyo ambayo tunasema surprise, hatuna haja kuwataja, lakini baadhi yao nitawataja.
Ndio.
Tukiweko sisi wenyewe Safina Tunaja, tukiweko Sharifatu Rahmani wenyewe ndugu zetu, pamoja watakuweko na nani hawa ndugu zetu Nurania kutoka Mea, Nurania Islamia, Nurul Huda kutoka Kitope, Madrasa Itifaki kutoka Mombasa, Siratul Mustaqima ambao kutoka hapa jirani zetu hapa Mpendae, pia tutakuwa nao. Vile vile pia tutakuwa na madrasa Taalimu kutoka Mbweni, tutakuwa na madrasa yani nyingi sana, nyingi sana sana zitakuwepo hapo.
Mtawezaje kubalance muda, kwa sababu tumeona madrasa nyingi za Zanzibar ukubwa wao katika upigaji wa dufu wanaweza kuchukua masaa matatu ama mawili. Je, hii mtaweza kubalance mwalimu?
Kweli kweli kabisa ndugu mtangazaji, nakiri pamoja na kukubali hilo jambo ambalo sema. Hicho ni kitu ambacho kwa uwezo wa Allah kitawezekana, kwa sababu kitu chochote ni kukubaliana tu na kupanga mipango. Na katika miongoni mwa ratiba, mimi ndo mpangaji ratiba katika madrasa, nashukuru. Na vile vile pia tunaenda kwa ratiba. Kwa hiyo ratiba itakuwa inatuongoza.
Sawa sawa.
Natumai tutafuata mfumo huo.
Sawa sawa. Mwalimu, swali langu la mwisho.
Naam.
Safina ya Zanzibar. Baada Safina Tunaja, alafu kuna Safina za Zanzibar.
Ndio.
Je, hawa nao vipi? Tunategemea kuwaona uwanjani? Maana inaweza ikawa ni surprise ambayo umezungumza.
Ndio kabisa ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kuniambia kitu kama hichi. Kwa kuwaona tutawaona, lakini hatujajaliwa kuwaalika katika jambo hili, lakini kwa kuona, kwa sababu ni wao ni watu wa madrasa na ni Waislamu wenzetu, Waje kumswalia Mtume, tunawakaribisha sana waje kumswalia Mtume.
waje kumswalia Mtume. Sawa sawa, nikushukuru mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, nilikuwa na ndugu yangu hapa mwenyekiti. Mimi napenda kumuita Mwinyi. Bwana, mengi amezungumza hasa kuhusiana na swala zima la shughuli, hasa leo Safina Tunaja usiku wa gahawa. Nini ambacho kinaenda kutokea? Kuwa nasi Swirata Online TV, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swirata Online TV. Endelea pia kuwaalika wengine kwamba jambo la Zanzibar ni jambo moja tu katika siku hizi. Jambo ni jambo gani? Ni Safina Tunaja usiku wa leo, basi usiku wa gahawa, lakini pia ni usiku ambao wao wanauandaa baada ya kimya, baada ya ukimya siku kadhaa tuliona, lakini mengi mazuri. Wanasema wenyewe kwenye ukimya ndiko ambako kuna faida. Lakini pia kuna msemi anasema al-ainu shahidu afdhal min al-azani, jicho moja lenye kuona ni bora kuliko masikio mengi yenye kusikia. Leo tunaona kwamba Safina Tunaja wameandaa kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kitu kingine bali ni kumtakia rehma, lakini pia kumswifu zile sifa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizokuwa nazo. Endelea kuwa nasi, langu jina ni Ramadhani, nyuma ya kamera ni Musti, mzee wa Ibtiswamu, Best Man and Woman Fashion, ambao unaweza kupendezeshwa kuanzia mwanzo wa shughuli yako, lakini pia wewe bwana harusi mtarajiwa, wewe ambaye unatamani sasa kupendezeshwa, basi sehemu ni moja tu ya kuweza kupendezeshwa, Ibtiswam Best Man and Woman Fashion pale Manzese. Twende ukapendezeshwe, twende ukang'arishwe kwa ajili ya harusi yako. Asante, endelea kuwa nasi.